Mkoa wa Shinyanga Zainab Telack amekemea vikali utendaji mbovu wa watendaji katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, hali ambayo imesababisha kuwepo na hoja nyingi za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG. Mkuu huyo wa mkoa amekemea tabia hiyo kwenye kikao cha baraza maalum la madiwani manispaa ya Shinyanga lililoitishwa kwa ajili ya kujibu hoja zilizohojiwa na CAG.
Manispaa imetuchosha sana. Kati ya eneo ambalo tunafanya kazi ni manispaa ya Shinyanga, hakuko sawa sawa. Nawaomba sana na narudia tena kuwaasa, tekelezeni wajibu wenu. Watumishi, tekelezeni wajibu wenu. Haya sio waheshimiwa madiwani, sio ya kwao, ni mambo ya kitaalamu ambayo yanatakiwa kujibiwa kitaalamu. Lakini mpaka ukafika kwenye hizi hoja, wewe mhasibu DT na watu wako, mkuu wa manunuzi, ina maana haya hamyajui. Mpaka anakuja kukagua CAG, ina maana nyie haya hamyajui. Hicho kitabu ambacho kinapelekwa kwa CAG chenye majibu haya, nataka kukiona kabla sijaondoka kwenye ukumbi huu. Nina wasiwasi na majibu yaliyopo.
Katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga Albert Msovela na mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jacinta Mboneko pia wameungana na mkuu wa mkoa kukemea tabia ya watendaji wa manispaa kushindwa kutekeleza majukumu yao kikamilifu.
Wakuu wa idara, kwa sababu mko hapa, mara nyingi kuna maoni au ushauri ambao unatolewa na wakaguzi wa ndani. Wengi wetu tumekuwa hatuzingatii huo, kwa sababu tuna watu wetu wengi ambao wako chini yetu tunaowasimamia. Kwa sababu mbalimbali ambazo hatuzijui, ndio unakuta haya mapungufu yanajitokeza. Toka 2016, 17, 18, 19 hatuna majibu mepesi mepesi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado niseme ndani ya manispaa bado tuna usimamizi hafifu wa miradi yetu. Ukitaka kuangalia hata hii taarifa zilizo hoja zilizopo, tuna usimamizi hafifu. Lazima tuseme ukweli tu.
Kila kata, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepata miradi mbalimbali, serikali imeleta fedha kwenye kata zetu. Tunaishukuru sana serikali. Lakini fedha zinazoletwa lazima zifanye kazi iliyokusudiwa. Kupindisha pindisha huku ndiko kunakoleta hoja. Lakini lazima tuisimamie hii miradi. Na ukiona mradi unakaa muda mrefu haukamiliki na unatakiwa ukamilike, maanake kuna tatizo somewhere. Wataalamu wetu hamtutendei haki.
Wakijadili hoja za CAG ambazo zimewasilishwa na mweka hazina wa manispaa Nixon Itogolo, madiwani wa manispaa hiyo wameonyesha wasiwasi wao kuhusiana na manispaa yao kuendelea kupata hoja nyingi za ukaguzi, ambapo wanasema.
Taarifa za fedha zinapaswa tupongezane kwamba tumekusanya vizuri na mapato, yani kiasilimia tuko smart, tumekusanya vizuri. Shida inakuja kwenye nidhamu ya matumizi. Kila siku tunaimba hapa, mwenyekiti. Sasa hiki leo tunasingiziana vitu ambavyo ni huwezi ukavicontrol, kwamba tukisema ukame, tukisema riski kama hizo hatuwezi kuzitatua, kwa hiyo watakubali. Huu ni ujanja. Kwa hiyo tunapoimba tuwe wa kweli. Hapa ninataka kuiattack management, majibu waliyosema si sahihi.
Majibu ambayo yanaendelea kujibu, pia tuna tabia za kuendelea kukalili, lakini ukweli yapo madhaifu mengi makubwa ambayo wangeweza kuyazungumza. Mfano, nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwaka juzi kule mashine ya wapi ya nguzo 8, ushuru ambao ulikuwa unatozwa kwenye mchele ukawa umeandikiwa nyanya kile kirisiti. Kwa hiyo yako madhaifu mengi labda ambayo tu tunaweza tukayafikiria kuyarekebisha.
Kwa upande wake, naibu meya wa manispaa ya Shinyanga John Kisandu amewaagiza watendaji kuzingatia maelekezo yaliyotolewa na viongozi wakuu wa mkoa na kwamba wajitahidi kutekeleza majukumu yao kikamilifu.
Madiwani na wote tulioko katika ukumbi huu, kazi yetu madhubuti hasa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia mianya hiyo ili halmashauri yetu isiendelee kuingia kwenye shida ambazo wakaguzi wameziona. Kwa hiyo hilo ndio dhumuni kubwa ambalo litakuwepo mahali hapa. La pili, nataka niseme waheshimiwa kwamba tuendelee kupokea maelekezo na kutoa ushirikiano juu kwa maelekezo ya viongozi wetu wa nchi.
Suleiman Abed, Kahama Online TV.